Hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
Oh, hakuna na sema nimetembea,
Nimetembea kote, nimezunguka kote,
zunguka, tafuta, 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 hakuna.
hakuna hata kuwepo.
Nimetembea,
Nimetembea kote, nimezunguka kote, nimetafuta kote, kote, hakuna hata kuwepo.
zunguka, tafuta. Makofi kwa Yesu. Shangilie tena Yesu kwa makofi mengi. Ongeza shangwe tena kwa Bwana. Naomba tuketi. Asanteni waimbaji. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake tena jioni ya leo. Ni siku ya kwanza ya mwezi. Mwambie jirani yako heri ya mwezi mpya. Wa kushoto na wa kulia mwambie happy new month. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mwezi huu Mungu amenipa neno ya kwamba mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Kwa hiyo pokea neno hilo na iwe kwako kama unavyoamini katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuanza kwa mwezi wa 4 ni kuanza kwa majira ya pili ya mwaka. Kama ulikuwa hujui ndio nakujulisha, kama ulikuwa unajua na kujulisha zaidi kwamba leo rasmi majira ya pili ya mwaka yameanza, ambayo yanaisha mwezi wa ngapi? Wa 6. Kwa sababu majira ya mwaka ni miezi mitatu mitatu. Na kwa kuwa neno la Mungu linasema kwa kila jambo kuna majira yake, basi ujue kuna mambo yataanza kuanzia leo ambayo sio ya majira ya jana wala juzi. Sasa hayo mambo ni yapi? Kazi ni kwako. Una nafasi ya kuyatenga mabaya na mema. Kwa hiyo leo, kesho, kesho kutwa, siku hizi tatu za mwanzo ni siku za kutenga mabaya yaliyokusudiwa kwenye majira yasikae. Nisikia misiba, vifo vya ghafla, ajali, moto, na mambo yanayofanana na hayo. Huwa mambo mengi yanawekwa kwenye majira. Kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa hiyo inawezekana majira ya mwanzo wa mwaka Januari mpaka mwezi wa 3 haukuwa na mtego wa mateso yoyote. Lakini kuanzia leo pengine kuna jambo limepikwa hapo. Usalama wako ni kuliondoa hilo jambo kabla saa yake haijafika. Umenielewa? Ndio maana hiyo mhubiri inaendelea kusema wakati wa kuchukia, wakati wa kupenda, wakati wa kukusanya, wakati wa kutawanya. Maana yake katika majira kuna nyakati mbaya na nyakati nzuri, wakati wa kufa, wakati wa kuzaliwa, wakati wa, yani hizo nyakati hizo ziko ndani ya majira. Kwa hiyo kuanzia leo mpaka mwezi wa 6, shughulika sana. Kazi yako kubwa, mwanadamu kazi yake kubwa ni kuyatenga mabaya yaondoke pembeni, yawe mema. Ndio maana leo nimeongoza maombi mwanzoni ya kulitenga giza na nuru. Ndicho Mungu alichofanya kabla hajaumba chochote. Majira ya kwanza kabisa ya maisha ya mwanadamu, dunia ilikuwa na giza juu yake. Mungu akasema iwe nuru, ikawa. Kwa hiyo leo kuomba maombi ya kuondoa giza na kutamka nuru ni kuitamkia hii majira ya pili ya mwaka yawe na nuru kwetu, tuweze kuumba vitu vipya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda sawa hapo eh? Sasa tashangaa leo tumechelewa kidogo kuanza, ni kwa sababu ya changamoto iliyoko. Wenzetu wa TANESCO wamekuja wanabadilisha umeme kutoa kwenye system moja kupeleka kwenye nyingine, na ilileta kidogo, ilileta shida. Kwa hiyo sio makusudi ya kuwepo mpaka saa hizi hapa. Itakiwa saa hizi tumeshaanza yale maombi ya mwisho mwisho tuwe tunamaliza, lakini kwa kuwa imetokea hatuna namna, inabidi tuendelee kwa jinsi ilivyo. Amen. Na mwambie jirani yako, mwambie kwa sababu hiyo Mwangalie usoni jirani yako, mwambie kwa sababu hiyo usiondoke kabla ya wakati. Mwambie maana nakujua wewe, ukawe kuchukua kapochi kako afu unaondoka taratibu huyo kama haupo haukuwepo. Mwambie leo mwisho moja. Mwambie leo mwisho saa 1. Kwa hiyo badala ya kumaliza 12:30 tutamaliza saa 1 kamili. Jiandae kisaikolojia, usiwe na haraka, sawa? Na kuna watu nimeshawamaki watu kadhaa hapo. Tukimaliza mafundisho tukianza maombi tu wao wanaondoka. Sasa leo kuna mtu amekaa pale mlangoni atakurudisha. Hiyo ndio system yangu. Mwalimu hawezi kufundisha alafu usikae kwenye mtihani. Mtihani wetu sisi tukishafundisha ni maombi. Wewe unakimbia mtihani kwenye maombi. Nimeshawanoti watu kama watatu. Yaani hao lazima tukilianzisha tu unamuona huyo hata sadaka hatoaki. Hebu tupungiane. Mwangalie jirani yako mwambie umeonekana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo desturi yangu ndio hiyo, kama nilivyosema Jumapili, siku hizi kazi yangu ni kuamsha wanaolala, lakini pia kazi yangu ni kuzuia wanaoondoka kabla ya muda. Na hata kabla sijamaliza huyo mtu mmoja anakimbia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutamaliza saa 1 kamili Mungu akipenda. Na tusipomaliza ikifika saa 1 basi tutaendelea kesho. Kesho nayo ni siku. Amen. Sasa tunaendelea. Leo nataka tuangalie vitu kadhaa katika somo letu la matukio na makusudio. Matukio na makusudio kwenye safari ya msalaba wa Calvary. Kumbuka tunaelekea wiki ya mwisho, wiki ijayo ya Kwaresma. Maana yake tunakaribia msalaba. Lakini kwa semina hii tunabakiza siku mbili baada ya leo, Jumapili tunakuwa tumemaliza. Lakini lazima kuna vitu Mungu atusaidie tuvuke. Amen. Katika tukio la pili ambalo tumeliangalia kuanzia juzi ni tukio la Getsemane ambalo lilikuwa linahusisha maombi ya mzigo ya Yesu Getsemane, lenye makusudio ya kutuonyesha msaada wa kimungu katika maisha ya njia panda, hasa tunapofika kwenye maamuzi yatakayotufikisha kwenye hatima yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hiki ni kipengele muhimu cha maisha. Kwa vyovyote vile maisha yako kuna wakati yatakupeleka njia panda. Bwana asifiwe. Lakini lengo la somo na maombi haya ni kukusaidia usifie njia panda, usiishie Getsemane, kwa sababu Getsemane hakuna makaburi. Yesu hakufia Getsemane, lakini alipambana Getsemane. Ukifanya biashara kuna Getsemane yako. Ukifanya mradi wowote kuna Getsemane. Na Getsemane ina maswali mengi sana, kwa sababu yenyewe inakufanya unakuwa njia panda. Na ni mahali ambapo ukifanya maamuzi mazuri unaenda mahali pazuri sana huko mbele. Kwa sababu tunaona baada ya Getsemane Yesu hakuwa tena na kizuizi cha kumpeleka msalabani. Japokuwa kesho tutaangalia matukio, ni maombi ya siku tatu, leo, kesho na kesho kutwa, lakini kesho tutaanza kuangalia matukio yale matatu ya mwishoni yale mpaka msalabani. Kama unakumbuka, kuna tukio la kukamatwa, kuhukumiwa na kujeruhiwa, alafu baadaye tukio la kifo msalabani. Kuna matukio kama manne yaliyobaki makubwa mbele yetu. Lakini kesho nitajitahidi katika neema Mungu atakayonipa kueleza matukio matatu na jinsi yanavyo reflect kwenye maisha yetu. Kila kitu kilichoko kwenye Biblia hakijaacha maisha yetu. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, kila kitu kina mahusiano na maisha yetu. Kwa hiyo sisi tunachambua habari hizi za safari ya msalaba kwa sababu ndiyo majira yake, na tunatumia nguvu ya majira ili kutusaidia kuvuka mahali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tulisoma kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 26 kuanzia mstari wa 36 mpaka mstari wa 46. Tuliona Yesu alipoenda mpaka bustani itwayo Getsemane, na akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Kwa hiyo kimsingi Getsemane walienda wanafunzi na Yesu, isipokuwa walipofika Getsemane akawaambia ketini hapa, alafu yeye akaenda mbele ya bustani, ila ilikuwa ni mule mule bustanini.
Ndio maana anasema akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa. Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane. Kuna cha kujifunza hapa. Hakuwaacha Getsemane, hakuwaacha nje ya Getsemane, alienda nao wote mpaka Getsemane. Ila saa ya kuomba ndipo walipowatenga. Wengine walikuwa wanakula matunda ya Getsemane na kupiga stori, wengine watatu alienda nao kuomba. Akamchukua Petro na wana wa Zebedayo, na baadaye walipokuwa huko akiwaeleza, roho yangu ina huzuni kiasi cha nini? Cha kufa. Akasema roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha nini? Cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunaona jinsi ilivyoenda mpaka wanafunzi wakawa wamelala, Yesu akaendelea kuomba, mzigo ukawa mkubwa, baadaye akabadilisha aina ya maombi. Sasa tukawa tumeangalia baadhi ya points kadhaa. Mpaka jana tuliangalia juu ya maamuzi muhimu kwenye maisha yanapofanikiwa kuna msaada mkubwa kwa watu wengi. Nilikueleza, si mnakumbuka hiyo point eh? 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 Waliokuwepo jana, wengine wamekuja kwenye maombi, waliokuwepo jana mnakumbuka eh? Tulifikia mahali tukasema maamuzi muhimu kwenye maisha yanapofikiwa ni msaada mkubwa pia kwa watu wengine. Kama Yesu alikuwa amebeba watu kuanzia wanafunzi wake mpaka ulimwengu mzima, ulikuwa unaamriwa kwenye Getsemane. Getsemane ilikuwa imebeba dunia nzima leo. Getsemane ilikuwa imelibeba kanisa la leo. Kama sio kivuko cha Getsemane, kanisa lisingezaliwa leo. Kwa sababu kuzaliwa kwa kanisa ni matokeo ya ushindi wa Kristo msalabani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda sawa watu wa Mungu. Na tukazungumza pointi nyingine, tunasema unapokuwa kwenye maamuzi muhimu, usitegemee mawazo yako tu, wala usitegemee mawazo ya watu wa karibu yako. Kwa nini nimesema usitegemee mawazo ya watu wa karibu yako? Sio kwamba hao watu ni wabaya, lakini sometimes hata watu wa karibu yako wanaweza wakawa sio watu sahihi kwa ajili ya hayo majira. Sio watu sahihi kwa ajili ya hayo majira. Yesu alikuwa na watu wa karibu yake wanaoitwa Petro pamoja na wana wawili wa Zebedayo, lakini walikuwa wamechaguliwa kweli, lakini hawakuwa watu sahihi kwa muda ule, kwa sababu hawakuweza kubeba ule mzigo. Kwa Mungu anaweza akakupa watu wa karibu yako, lakini wasifae kukuvusha Getsemane. Kikubwa hapa hasa ninachokizungumza ni kukusisitiza mtu wa Mungu kung'ang'ana na maombi wewe. Tunaelewana eh? Mwambie jirani yako wewe. Usiseme mke wangu ananiombea sana. Sawa, na wewe. Siku mke wako akiwa kwenye maombi akilala, unajua sisi ni wanadamu, roho iradhi, mwili mdhaifu. Mke wako anaweza akawa anatamani kukuombea sana, au waombaji wako au watumishi unaowategemea kuomba, wakawa wanaomba, lakini kikawapata cha Petro na wana wa Zebedayo, wakalala. Wakati wewe unatakiwa either ufe au uishi. Kufa kwako au kuishi kwako kunategemeana pengine na maombi ya jioni ya leo. Sasa wale uliowategemea kukuombea jioni ya leo wanalala. Kesho unakufa au haufi? Unakufa. Kwa hiyo omba wewe ndio ina uhakika zaidi. Mwangalie jirani yako, mwambie omba wewe ndio ina uhakika zaidi. Mwangalie usoni basi, mwambie omba wewe ndio ina uhakika zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la mwisho kabla sijaingia kwenye kipengele cha vita, jambo la mwisho la kuandika, andika pointi ambayo sikuizungumza jana. Hatima ya maisha, hatima ya maisha ya mtu, kwa maana ya kufikia kwenye yale maono, kwamba nataka kuiona biashara yangu iko hapa, nataka kuiona ndoa hapa, nataka kuona watoto wangu hapa, nataka kuona hii kazi imefika kwenye nafasi hii. Ile hatima ya mwisho kwenye maisha, hatima ya maisha au maono, kwa maana ya kule unakotakiwa kufika, ndio vita kubwa unayoipitia kwenye maisha. Ndio vita kubwa unayoipitia kwenye maisha. Ukianza kujiuliza why me, kwa nini mimi ndio napigwa peke yangu? Unapigwa peke yako kwenye hiyo njia kwa sababu ndiyo vita ulionayo. Why? Kwa sababu ndiko unakotakiwa kufika. Yesu asingeenda Getsemane, asingekuwa na vita. Lakini kwa sababu Getsemane ndio ilikuwa njia, Ilibidi apigane ile vita aweze kuvuka Getsemane. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kinachopigwa vita kwa mtu ni maono au malengo sahihi. Maono au malengo sahihi. Yaani kama wewe Mungu anataka uwe mfanya biashara, ukianza kufanya biashara vita yako itakuwa ni kubwa, kwa sababu hayo ndiyo malengo sahihi. Kwa lugha ya Kiingereza, you are on the right track. Uko kwenye njia iliyo sahihi. Lazima ipigwe. Lazima ipigwe. Kwa hiyo ng'ang'ana mpaka uvuke hapo Getsemane. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kipengele cha mwisho katika somo hili ni kipengele muhimu ambacho ndio kinatuingiza sasa kwenye maombi. Kipengele cha tukio la Getsemane. Andika sasa kichwa cha hicho kipengele ni hiki: vita inayotokea, vita inayotokea katika ulimwengu wa roho unapokuwa njia panda ya maamuzi muhimu ya kufikia maono yako. Vita, hebu sema vita. Ukishasikia mhubiri tu anasema vita, ujue jiandae kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Vita inayotokea katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Vita inayotokea katika ulimwengu wa roho unapokuwa njia panda. Yaani unapofika mahali niende au nisiende, nifanye au nisifanye, kuna vita inatokea pale. Hapa nataka kutaja mambo kama 7 ya vita ya njia panda. Vita inayotokea katika ulimwengu wa roho unapokuwa njia panda ya maamuzi muhimu ya kufikia maono yako. Mtu anapotaka kusema naolewa na huyu au naoa huyu au nafanya hii biashara au naanza hii kazi au nasoma hii degree au diploma, naenda kwenye hii nchi au siendi. Unapofika mahali pa njia panda, kuna vita za aina kama 7 ambazo zinakuwinda. Hapa ndipo sasa nataka tuombe ili tupate nguvu ya kuvuka hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka lengo la hichi kipengele cha Getsemane ni kutusaidia kupata msaada kutoka kwa Mungu ili tuweze kuvuka wapi? Getsemane. Ni kwa ajili ya sasa, maisha yako ya sasa, lakini pia kwa ajili ya maisha yako ya baadaye au kesho. Tumeingia leo kwenye majira mapya ya mwaka, majira ya pili ya mwaka. Kuna vitu vitatakiwa kutokea katika majira haya, kwa sababu kila majira huwa yanaandaa majira mengine. Ili mwezi wa 9 uweze kufanya kitu, majira ya pili ya mwaka ni ya muhimu sana, kwa sababu yataandaa majira ya tatu ya mwaka. Majira ya tatu yataanza mwezi wa 7, wa 8 na wa 9. Alafu tunaingia kwenye majira ya mwisho wa mwaka wa 10, wa 11 na wa 12. Tunakuwa tumetimiza mzunguko wa majira ya aina 4 au robo 4. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ili uweze kuingia na ufanye maamuzi sahihi, hizi vita lazima ukutane nazo. Na hapa tunazitaja kwa haraka ili tuingie kuomba. Vita ya kwanza unayokutana nayo unapokuwa kwenye mlango wa maamuzi muhimu kuyafikia maono yako. Vita ya kwanza ni kuandamwa na roho ya mauti inayopambana na wewe mbeba maono na wale wa karibu yako. Kuandamwa na roho ya mauti inayopambana na wewe mbeba maono na wale wa karibu yako. Kuandamwa na roho ya mauti inayopambana na wewe mbeba maono na wale wa karibu yako. Hiyo ndio vita ya kwanza. Tumeitoa wapi? Tumeitoa kwa Yesu Getsemane. Aliposema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, alafu wa karibu yake wamelala, mauti ilikuwa inakaribia kufanikiwa. Kwa nini? Nilifundisha kwamba mapambano ya Yesu ni kushinda kifo na nini? Na mauti. Mauti ilianza tangu mlimani alipoenda kujaribiwa, alipopandishwa na Roho mpaka nyikani Kwenda kujaribiwa. Alipopandishwa nyikani kwenda kujaribiwa, kitu kile kile, mauti ile ile iliyompiga Adamu wa kwanza bustani ya Eden ikamfuata kule kwa njia ya maneno. Huku iliwaambia kina Adamu eti hivi ndivyo Mungu alivyosema, kule ikamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Umeona hiyo? Mauti ilimfuata Yesu nyikani. Mauti hiyo hiyo iliwafuata Hawa kina Adam na Hawa bustanini Eden. Sasa haikumwacha nyikani, ameondoka sasa yuko Getsemane. Haikumwacha Getsemane kwa sababu ilijua hapa ndio mahali pa kumpata, na ilijua nguvu anayotegemea kuvuka Getsemane ni nguvu ya maombi. Kina nani walioandaliwa kwa ajili ya maombi? Petro na wenzie wawili, piga usingizi, wakalala. Yesu mwenyewe amefika Getsemane, ombi la kwanza, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Hao wakati wanadamu duniani wanasubiri ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wengi wanasumbuliwa na roho ya mauti wanapokuwa kwenye njia panda ya kimaamuzi. Na hii roho ya mauti inaua vitu vingi sana ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo itapambana na wewe, lakini pia itapambana na watu wa karibu yako, wale ambao wameinuliwa kwenye hayo majira. Kumbuka tulikotoka, tulisema kuna watu walioinuliwa kwa ajili ya kuvuka nao, lakini usiwaamini sana, kwa sababu mauti ikiwavamia wao, hata kabla haijafika kwako, inaweza ikakupiga na wewe. Naenda sawa, watu wa Mungu. Kwa hiyo maombi hapa ni maombi ya kushughulika pia na mauti inayoshambulia watu njia panda za kimaamuzi. Mauti haikuui kwanza, ila mauti inachokifanya kwanza ni kukudivert, kukuletea mawazo ambayo hayo mawazo yatakufanya usivuke Getsemane. Jambo la pili, vita ya pili unayokutana nayo ukikaa Getsemane, vita ya pili. Na nikizungumza kuhusu mauti, wengi mnanielewa sana. Unajua moja ya tabia ya mauti ni kumfanya mtu atafute isolation, aji-isolate, ajitenge. Kuna watu ghafla tu unajikuta unajisikia huzuni na unataka kukaa mahali peke yako peke yako. Na kama ni mtu wa kanisani unasema natafuta mahali nipate mahali pa kuomba, lakini ukishaenda hapo mahali pa kuomba huombi. Unakuwa tu labda kwenye huzuni fulani, unalia uchungu, au unakuwa tu kwenye mawazo, unaona kama watu wanakuonea, unaona kama mimi basi maisha yangu ndio yameishia hapa. Ndicho Yesu alichokutana nacho. Anasema roho yangu ina huzuni kiasi cha nini? Cha kufa. Bwana asifiwe. Tunaelewa na watu wa Mungu. Umeiona hiyo ishara? Leo inawezekana hujakutana na hiki kitu, lakini nakuambia hivi ili ufunguke macho, siku moja utakutana nacho. Kwa sababu nimeshazungumza kwenye maisha, kwa vyovyote vile njia panda ipo. Hiki kitu utakutana nacho. Ghafla unajisikia kama ni safiri hivi. Mwingine anaweza akaenda hata kijijini kwao akasema ngoja, anaweza akasema ngoja niende nikaangalie mifugo au niende shamba. Yaani anatafuta isolation, mahali ambapo hataki watu wazungumze zungumze naye. Unaweza ukakutana na kwambia ngoja niende. Mwingine anaweza akadanganya akatunga safari ya uongo, naenda Arusha kuna mtu, kuna biashara moja nikaifuatilie, lakini kimsingi huyu mtu hali yake inamuondoa kwenye mazingira ya utulivu, anajisikia kukaa peke yake peke yake. Hii kitu ikimtokea mwanafunzi katikati ya mitihani, kufeli lazima afeli, kwa sababu ghafla muda wa discussion anabaki peke yake chumbani. Anasema najisikia kusoma mwenyewe, lakini ukimkuta pale yuko kwenye page moja, hajafungua ya pili, yuko hapo hapo, mawazo yanasonga mengi ndani yake. Kuna vitu ukishajiweka kando, kuna mambo yanakuja ya kufa kufa, mambo ya kwamba haiwezekani, yani vitu kama hivyo. Ukiona hivyo ujue uko Getsemane na unatakiwa upate msaada wa kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, Ni kuishiwa nguvu, kuishiwa nguvu ya kufanya kazi au nguvu ya kuendelea mbele. Kwa lugha nyingine, kukata tamaa, kuishiwa nguvu ya kuendelea mbele au kukata tamaa. Hapa sasa kuna vitu viwili vinatokea. Cha kwanza, moyo wa mtu unaanza kupata hisia za kuacha. Umeshawahi kusikia moyo wa kuacha? Unasema mimi nimechoka, bora tu waendelee. Yaani una give up, una let it go. Moyo wa kuacha. Getsemane ya masomo unasema nitarudia mwakani. Ni tenda imekuja, umeapply kazi fulani, baadaye unaona misukosuko imekuwa mikubwa, unasema nita-apply wakati mwingine au mwingine. Moyo wa kuacha au roho ya kuchoka. Unakuwa umechoka, ujielewe. Ikikupata kama wewe ni mhubiri, una semina kama hivi, yani ghafla unajikuta upati ufunuo mwingine mpya, unajikuta unafundisha mambo yale yale ambayo uliwahi kufundisha jana na juzi, yani huna jipya. Kwa nini? Moyo wa kuacha au roho ya kuchoka ikiingia ndani ya mtu inafunga ufunuo kwenye moyo wa mtu. Ghafla huyu mtu hawezi kupata kitu kipya. Yaani hawezi, kwa lugha ya vijana mtaani wanasema hawezi kujiongeza. Huwezi kabisa. Na unajiona kabisa mimi sifai kwenye hiki kitu, I am disqualified, totally disqualified. Si ndicho kilichomtokea Yesu? Kama huku kote alishinda, hapa Getsemani kwa nini anaahirisha? Moyo wa kuacha ulikuwa juu yake, roho ya kuchoka ilikuwa juu yake. Hivi unafikiri Yesu alipokuwa anawaambia wanafunzi wake hamkuweza kukesha na mimi hata kwa saa moja, unafikiri alikuwa anazungumza nao huku anacheka? Alikuwa anazungumza nao huku analia, anasikitika kwamba watu hawanielewi, kwa sababu hii bora tu niache hii safari. Na ndipo jana nikakueleza watu walioinuliwa karibu yako wanaweza wakakufanya uka give up, ukaahirisha safari yako. Bwana asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Umeshawahi kusikia mtu anasema umekufa moyo? Nimekufa moyo. Yaani moyo wangu umekufa kabisa. Tena kama huyu mtu ni issue ya mahusiano, anasema kabisa, yani yule baba ndio yani nimekufa kabisa. Yaani ndio simsikii tena yani. Labda tujaribu wakati mwingine. Kumbe ndio mume wake. Umenielewa? Yaani moyo una uliza watu ambao wameoana. Asilimia kubwa ya sisi ambao tumeoa na wale walioolewa, kama mlikaa kwenye mahusiano kwa muda fulani, kuna kipindi fulani cha Getsemane ulikipata. Afu ukasema, baba nampeleka wapi? Hebu tupungiane. Au kama ni mwanaume anasema, huyu. Unaanza kuuliza uliza marafiki zake. Unasema, hivi yukoje? Yaani umekaa naye mtu mnakaribia kabisa kutoa posa, kuvika pete, unaanza kuuliza, unataka nini wewe? Si unatafuta matatizo tu. Siku zote ulikuwa wapi kuchunguza? Lakini napokaribia sasa kwenye ile hatua sasa ndio tunakwenda kwa wazazi kwa ajili ya posa. Tumeshajiandaa, wengine wanakuwa washanunua mpaka pete ya uchumba, pale ndo kanakuwa ka Getsemane fulani. Anaanza kuchunguza hivi rafiki zake ni wapi? Anagundua alikuwa na jamaa yake mmoja nje ya nchi kaja. Balaa linaanzia hapo. Anaanza kucheki kwenye status, anaanza kucheki, anaanza kuuliza. Yaani huyo ana mahangaiko ya Getsemane. Inakuwa ni balaa kubwa sana. Lakini inatokea ghafla hicho kipindi wanandoa wengi ambao kipindi hicho sasa ni wachumba huwa wanakufa moyo. Pui, unazimia. Usipounyanyua, I say Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina lake sijui itabarikiwaje hapo, maana haliwezi kubarikiwa kirahisi hivyo. Lakini ikitokea hivyo, Watu wengi ndio wanaendaga kwa watu ambao sio sahihi, wanaacha the right people. Hapo Getsemane ndio hii ya tatu, andika ya tatu, kufa kwa maono halisi. Ya tatu ni kufa kwa maono halisi. Vita ya Getsemane ya tatu, kufa kwa maono halisi. Yaani yale maono yako kweli kweli yanazimikiaga hapa. Kikishatokea hiki kitu cha kuishiwa nguvu, kinachofuata pap, chwa, yani unazimika kabisa. Yani kama ni biashara hutaki kuisikia tena, kama ni safari hutaki kuisikia tena. Yani hivyo vitu vimekufa. Na vikifa havifi tu. Kufa kwa maono ni kuzaliwa kwa maono mengine. Kufa kwa maono sahihi ni kuzaliwa kwa maono mengine ambayo sio maono sahihi. Si ndicho kilichomtokea Yesu? Maono ya kuondoka yakafa. Ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kama asingesema sio kama mimi nipendavyo bali mapenzi yako yatimizwe, kitu ambacho kingetokea, Yesu angeangalia namna nyingine. Ni kama wewe unapita mazingira magumu sana, afu mtu uliyemtegemea yani hana mpango na wewe, unasema yani kweli hata na wewe umeshindwa kunisaidia. Unafikiri kinachofuata ni nini? Si unaumia? Kwa hiyo Yesu aliumia zaidi baada ya kwenda kuwaona kina Petro wamelala kuliko alivyokuwa anaomba yeye mwenyewe. Ghafla akabadilisha mwelekeo. Badala ya kuendelea kusukuma maombi, akaenda kuangalia watu wengine. Ni kama alikuwa ameenda kutafuta ule msaada kwamba hivi hao wanaomba kweli? Kaenda nao mara mbili, mara tatu, akaishia kuambia haya, twende zetuni. Lakini kwa vyovyote vile aliporudi akawakuta wamelala, maumivu yalikuwa ni makubwa sana ndani yake. Huruma ilikuwa ni kubwa, anaumia kwamba watu hawanielewi. Jana nilisema wanadamu hawawezi kuelewa mzigo ulionao wewe. Maono ya kwako ni ya kwako, wengine wanashirikishwa kidogo tu, wewe ndio uliyebeba huo mzigo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ukijikuta ghafla unaenda kutafuta msaada, wakati naandika hii point, Roho Mtakatifu akaniambia kuna watu ameona mambo hayaendi huko Getsemane, ghafla akaenda kutafuta mkopo. Mkopo Getsemane haukutoi. Unanielewa? Nimeandika kabisa, ukiona mimi naandikaga na kalamu tofauti tofauti, nyeusi, nyekundu. Hicho kinani kiliingia moyoni kiwazo tu kwamba yani Roho Mtakatifu anasema watu wengi wakifika hapa katika kutafuta msaada wanatafuta mkopo. Kumbe anachukua mkopo isivyo. Mkopo baada ya kuwa msaada, mkopo unakuwa maumivu zaidi. Kwa anajiongezea mzigo zaidi. Bora hata angebaki vile vile. Mbona mko wengi humu ndani? Naona mwangalie jirani yako. Mwangalie usoni, mwangalie jirani yako usoni. Mwangalie tu, utaona uso wake una mikopo. Ghafla, ghafla. Watu wengi waliochukua mikopo ya kibiashara, ya kumalizia sijui nyumba, alifika mahali Getsemane akatafuta msaada wa kumtoa pale, akaenda kuchukua mkopo, mkopo ukawa mzigo badala ya kuwa msaada. Mkopo unapogeuka kuwa mzigo badala ya kuwa msaada, huo mkopo haukuwa mkopo sahihi kwako. Kwa sababu maana ya mkopo ni kuipata hela nyingi kwa wakati mmoja iweze kukuvusha, uweze kutengeneza faida baadaye. Kama unapata mkopo alafu bado inakuwa ni mateso kwako, maana yake huo mkopo umekuwa ni mzigo kwako, sio msaada tena. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nilikuwa nafundisha mambo haya ya mikopo wakati fulani kwenye kanisa moja. Nikawaambia kuna mzee mmoja ni profesa wa chuo kikuu. Huyu mzee alikuwa anadaiwa milioni 50 na umri wake umeenda tayari, ameshastaafu, ameongezewa zile kazi za mikataba. Alafu akachukua mkopo wa kumalizia nyumba. Akamaliza nyumba, hela aliyokuwa anategemea ya kulipa kila mwezi ghafla ikakata. Kwa hana hela ya kulipa. Nikamkuta ana pressure, yani nimepelekwa sasa na mwanae.
Baba akipimwa asubuhi pressure 200, mchana 180, jioni inashuka kidogo 160, asubuhi anaamka na 200. Sukari imepanda, pressure imepanda. Hekima niliyoipata, nilimuuliza kitu kimoja, nikamwambia Prof, unajua wenyewe wanataka uwatambue. Nikamwambia Prof, katika umri wako wa miaka 70 hii, ina maana wewe mali ulionayo ni hii tu au una mali nyingine? Akaniambia na nyumba na viwanja, akataja kule Dar es Salaam na kiwanja sijui Masaki sijui na eneo wapi wapi. Nikamwambia okay, unadaiwa shilingi ngapi? Milioni 50. Nikamwambia kwa nini ufe kabla ya wakati, wakati umeinvest vitu vingi ambavyo ni useless sasa hivi? Kwa nini usiuze kiwanja Dar es Salaam? Ukiuza kiwanja ni milioni 200, 150, ukalipa 50, nyingine ukala maisha yako au shibisha mema uzee wake. Mtu pongea. Umeiona hekima hiyo? Akasema jamani, umenikumbusha nitafutieni mteja. Lakini nimekuambia ni vita ya kiroho. Huyu mzee angekufa na stroke. Mtu wa miaka 70 anapigwa na pressure 200, yani kupigwa stroke ni dakika moja. Ila kilichokuwa kinatafutwa kwa huyu mtu afe kabla ya wakati. Ana vitu vingi, watoto wameshakuwa wakubwa, madaktari, mainjinia, wana mambo yao. Yeye ana kibao zimekaa pale. Wakati mwingine Mungu anakupa vitu vije vikunusuru baadaye, kwa sababu uhai wako ni muhimu kuliko cha. Kwani wangapi wanauza mpaka nyumba ili aende akajibie, kwa sababu uhai ni muhimu kwa mali. Lakini kuna watu mna roho humu ndani, mna roho ya mali. Wachaga mna roho ya viwanja humu ndani na ardhi. Unakufa hivi hivi, biashara inakufa, kiwanja kiko pale, unajiona unadidimia. Mungu akupa mkononi mwako, alikuwa na makusudi makubwa sana, uje upone baadaye. Yule mzee akavuta pumzi, akauza eneo lake moja liko pale Sinza, milioni 400 sijui na ngapi, kipande tu kidogo, kwa sababu ni mjini kabisa. Alipouza lile eneo akasema, da mwanangu, nimeuza. Nikamwambia sasa safari ya kwanza naenda Marekani kwa mwanao, ukale maisha, waambie benki 50 zenu hizi, mingoja nile, aushibisha mema uzee wako. Mpigie makofi makofi pesa. Hizo elimu huwezi kuzipata. Ndio maana nikakwambia ukifika njia panda, usitegemee mawazo yako. Mawazo yake yalikuwa yanamuua. Fikiria kulipa kopo wakati ana vitu mkononi mwake. Ndio maana Yesu Mungu alimuuliza Musa, una nini mkononi? Kina Musa wa ng'ambo ya bahari wakati uwezo ulikuwa kwenye mkono wake. Mwana mpotevu angefia kwenye banda la nguruwe wakati nyumbani kwao hajafukuzwa, aliondoka mwenyewe. Hebu tupungiane. Najua kuna mtu anasema sasa kwenye hii ndoa nishapata, hapa ndo naondoka sasa. Mimi sijazungumzia, tafadhali. Ndoa baki humo. Ndoa ubaki humo humo mpaka kifo kiwatenganishe, hakuna kuondoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wengi wamefia hapa kwa sababu ni vita. Nikisema vita katika ulimwengu wa roho unielewe, sio kitu cha kufanyia kazi kwa kutumia elimu yako. Kwa sababu huyu ni profesa lakini alikuwa anakufa, ameshajifanyia 3 times attempt ya kujiua na bastola. Amefanyia attempt mara tatu ya kujiua na bastola, kwa sababu anasema yani mimi kwenye uprofesa wangu nakosa milioni 50 na dhalilika. Analinganisha elimu yake na maisha. Nikamwambia mzee, vingine vya kiroho hujasoma darasani. Hii ni vita. Ndicho ambacho nakueleza leo, kwamba kuna kufa kwa maono. Yakishakufa ghafla unaanza kutafuta, unapata msukumo wa kutafuta msaada ambao ndani yake kuna mateso. Kwa hiyo hapa ambacho cha sana, kuwa makini sana na msaada unaokuja katikati ya njia panda. Naelewa.
Kuwa makini sana na msaada unaonyanyukaga unapokuwa kwenye Getsemane yako, kwa sababu hata unaweza ukawa ni mateso zaidi. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza unasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana wakati wa nini? Wa mateso. Jambo la tano ambalo ni vita unapofika Getsemane ni kutamka maneno mabaya. Kutamka maneno mabaya yanayokufunga wewe mwenyewe. Kutamka maneno mabaya yanayokufunga wewe mwenyewe. Biblia inasema mtu amefungwa kwa maneno ya kinywa chake. Mtu amefungwa kwa maneno ya nini? Ya kinywa chake. Kuna maneno yanatokeaga, siwezi tena, sitafanya tena, mimi maskini ndio maana nimefika hapa. Unasikia hayo maneno? Hayo maneno ni mitego. Vita ya maneno sio kati ya mtu tu na mtu. Kuna vita ya maneno kati ya mtu na mtu, lakini kuna vita ya maneno ya mtu mwenyewe. Kwa sababu kwenye maneno kuna maneno ya kutamka, ya kutamkiwa, ya kujitamkia. Kuna aina tatu za maneno ambayo ni silaha kwa mtu. Kuna maneno ya kutamka, Biblia inasema neno lisio na maana, lakini bado linahukumiwa. Maneno yasiyo na maana utatoa hesabu yake, Biblia inasema. Kwa hiyo vita ya maneno inaanza kwenye maneno ya kutamka. Unajua kutamka, yaani unajisemea tu, haumwambii mtu yoyote wala hujiambii mwenyewe, ila unajitamkia tu. Yaani unasonya tu. Yaani unajua kusonya ni maneno eh? Kuna kitu ungekitoa ndani kingekuja kuwa maneno, huku ukitoa umekibana kimetoka kama msonyo pwi. Hebu tupungiane kama mnanielewa. Kujisemea semea, unajiongelesha ongelesha tu. Kama ni ndani unaingia bafuni, unaweza ukapiga hata kitu teke. Yaani endi, yani hayasogei, una vurugu vurugu tu mule ndani. Unaweza ukachukua kikombe ukakirusha, unatafuta tu msaada. Yaani nafsi inataka kuongea lakini huna wa kumwambia, huna wa kumlaumu, huna wa kukusaidia. Unajitamkia tamkia tu. Hujawahi kuwa barabarani anaongea mwenyewe? Mtu anazungumza mwenyewe barabarani. Au mtu yuko kwenye gari, unaweza ukafikiri yuko kwenye mziki, kumbe anaongea. Anaweza akapitiliza, yani alikuwa anatakiwa kushuka hapa, anatakiwa aingie hapa kanisani, huyo sijui mpaka wapi huko chini. Baadaye akirudi kashapita, anajiongelea ongelea. Ni vita. Hayo maneno kwenye ulimwengu wa roho adui anayakamata, si umeyatamka? Alafu kuna yale ya kutamkia mimi, kutamkia nafsi yako, kujikinai, kujichukia, kujisemea vibaya. Why me? Nimefanyaje? Yani mimi, yani unajitamka, unajitamka. Na yuko hapa mfano wa watu fulani walikuwa wanajifunza kuomba, wanafunzi fulani walikuwa wanajifunza kuomba, alafu wakawa wanajifunza kujishusha, maombi ya kujishusha. Unajua maombi ya kujishusha? Yaani unasema mbele za Mungu ili akuone kwamba wewe umejishusha. Mtu Mungu, mimi niko chini kabisa Baba. Mimi niangalie tu kama unavyouona mjusi ndio mimi Baba. Yaani kama sisimizi ndio mimi. Eti maombi ya kujishusha. Thamani yako ni kubwa sana mbele za Mungu. Hata kama ufanyeje, thamani yako ni kubwa. Lakini ile ya kiwa sasa unarushiwa maneno, yanakuwa kama vazi kwako, yanakuwa kama tanzi kwako, yanakufunga kwa sababu umerushiwa hayo maneno. Mnaelewa somo? Mnaelewa? Ya sita, andika. Adui sasa hapa ndio unajua ukifika, labda mnisikilize kwanza. Ukifika Getsemane, nguvu ya kiroho na nguvu ya kimwili huwa inaishaga.
Hapa ndio mahali ambapo ufalme wa giza unanyanyuka na kumnyanyukia mtu. Unakunyanyukia kwa sababu adui yako anaangalia weak point ya kwako. Anaangalia ni wapi ulipochoka. Pale ulipochoka ndio anapokuja kukumalizia. Hapa sasa zile madhabahu ulizokuwa unazishughulikia muda huu ndio zinanyanyuka. Andika, adui ananyanyua nguvu ya madhabahu za familia na madhabahu nyingine za giza. Matokeo yake huyu mtu anaanza kuingia kwenye mashambulizi. Adui ananyanyua nguvu ya madhabahu za familia au madhabahu za giza. Matokeo yake mtu anaingia kwenye mashambulizi ya nguvu za giza. Mashambulizi ya nguvu za nini? Za giza. Hapa ndipo watu wanapoanza kupigwa. Nimesema adui ananyanyua madhabahu nyingine na madhabahu za giza kama madhabahu za familia, za ukoo, ndio zinanyanyuka hapa sasa, kwamba tumempata, yuko njia panda, ngoja tushughulike naye, ndio zinanyanyuka. Sasa nisikilize vizuri sana hapa, utanielewa. Nisikilize vizuri sana. Wakati ule wa corona niliwahi kufundisha somo. Wakati wa corona ule niliwahi kufundisha somo, nikasema kile kipindi cha corona watu wengi, wachache sana walikuwa wanaumwa corona, lakini wengi sana walikuwa wanaumwa ndani, hofu, si ndio? Kile kipindi watu wengi walikuwa weak in spirit, moral, watu walikuwa kama kama wamechoka ndani yao. Basi kipindi kile ndio sukari, pressure za familia, ma stroke ndio yalikuwa yananyanyukia pale. Mtu akikohoa kidogo tu akienda kupimwa pressure hiyo, stroke nini, anakufa. Kwa nini? Zile madhabahu za miungu nyingine zinaangaliaga weak point. Ukifika kipindi cha Getsemane ndio wengi wanafia hapa. Magonjwa yanaibukia hapa. Ghafla mtu alikuwa hana vidonda vya tumbo anaanza kudevelop vidonda vya tumbo. Hata akivuka baadaye akapata anachokitafuta anaanza kuuguza ugonjwa. Wako watu magonjwa yaliingia alipopita Getsemane. Ghafla mtu kapigwa stroke, ghafla mtu kapigwa pressure, sukari, ghafla mtu anaingia kwenye ugonjwa haelewi umetoka wapi. Wanasema hata baba yake pia, hata mama yake, hata ndugu zake walikuwaga na ugonjwa kama huu, umetoka wapi? Getsemane. Ngapi wananielewa? Getsemane si ndio Yesu aliomba mpaka jasho likatoka na matone ya damu mlimani kwenye maombi. Ilikuwa ina maana ya maumivu na mateso tunayoyapata wanadamu. Hiyo ni ya ngapi? Tunaingia ya mwisho kwa leo. Saa 1 nayo imekaribia, bado dakika 5. Kwa hiyo tutaomba kesho. 7. Kuna hatari ya kupoteza imani kwa Mungu. Getsemane kuna hatari ya kupoteza imani kwa Mungu. Umewahi kuona kuna kipindi watu wana, ushawahi kuona rafiki yako mmoja kama sio wewe, ghafla haji kanisani, lakini alikuwa anakuja kanisani. Ghafla mlikuwa kwenye kikundi cha maombi, haji kwenye maombi tena. Ukimuuliza kuna nini? Sasa sisi watu wa kanisani tulivyo watu wa ajabu, hapa ndio tunapondana sasa. Yaani siku hizi atakuwa kaenda kwa mtume na nabii huyu, ndio maana siku hizi haji kanisa. Mtafute kwanza mtu ujue yuko wapi. Hii ndio kazi sasa ya kamati ya uinjilisti na misioni na kamati ya mahusiano na nini. Hizo kamati ndio kazi yake, kuwatafuta washarika ambao walikuwa wanakuja kanisani lakini sasa hawaji. Wako wapi? Kuna washarika wengi Getsemane imewafanya wasije kanisani. Anasema hata nikienda sina hata sadaka ya kutoa. Hataki kuomba tena. Hata ukimwambia mtumishi aje kumwombea, yani mawazo yameondoka, anapoteza imani yake na tumaini kwa Mungu. Wameeleweka hapo? Sasa si ndio tuombe kesho Jumamosi? Maana tukilianzisha hapa ni saa 2 hiyo na hatoki mtu, sawa?
Kwa hiyo ili kwa usalama wako uje kesho. Nimeeleweka? Sio mimi, ni kwa sababu ya TANESCO ndio wametuchelewesha hapa. Nawashukuru kwa kuturudishia umeme phase 3. Namshukuru Mungu kwa ajili yao, wamefanya kazi ya kanisa. Lakini jiandae kuja kuomba, sawa? Umeona haya mambo? Yasikie tu kwa watu, siku moja yatakuja kwako. Kama huna maandalizi ya maombi yatakutesa. Haya ni maombi ya akiba. Sasa wewe kesho nenda kwenye sikukuu. Nenda siku hizi hii kipindi cha Pasaka Hamna harusi harusi. Haya, sijui mnaendaga wapi Jumamosi, wengine mna shughuli nyingi, shauri yenu. Lakini mimi nimewaambia njooni tuombe, ni kesho tu, sawa? Imebaki kesho na Jumapili ibada tunakimbizana, kawa asubuhi kawa jioni, semina imeisha. Kesho maombi, sawa? Bwana asifiwe. Na kesho lazima kuwahi saa 10. Mmenielewa watu wa Mungu? Saa ngapi? Kwa nini tuwahi kesho? Ziko sababu nyingi. Mojawapo tunataka tupate muda wa kutosha wa kuomba. That is number one. Number two, sisi nasi watoto wa wenzio tunahitaji kupumzika. Tumalize mapema kesho, maana kesho kutwa tunaamkia ibada za Jumapili, ibada za asubuhi 2, jioni semina, uchovu. Hii ni miili, sio mawe. Kwa tafadhali saa 10. Mimi nasimama hapa saa 10:30. Watakao kuwepo tutaendelea. Watakao kuja baadaye karibuni. Ila kesho ni maombi. Amen. Haya, mwambie jirani yako kesho maombi saa 10. Mwambie hasa wewe unachelewaga na kamiwani kako. Haya, simama. Wenye miwani wamevua ghafla. Kwa hiyo leo tunaiombea siku ya kesho, sawa? Iwe ni siku ya kupokea. Hapo kuna maombi, nimeandika kabisa maombi ya kesho hapa. Ilikuwa tuyafanye leo, lakini hatuwezi kuomba tukapambana na haya majira, itatuletea shida. Nimeandika hapa unaombaje kwenye hizi hali. Nitakuelezea kesho, lakini kuna kurejeshwa tena na kurudishiwa tena nguvu. Kuna watu tangu hiyo nguvu iondoke kurudi tena. Huna tena hiyo nguvu saizi. Lakini baada ya maombi ya kesho nguvu yako itarejea tena kwa upya. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Yes, Lord. Hakuna usilo weza, hakuna usilo weza. Tuimbe hakuna usiloweza. Hakuna. Ongeza sauti kabisa, hakuna usiloweza. Maanisha hakuna Yesu, hakuna, hakuna. Wale waimbaji hapo wameenda wapi? Hakuna, hakuna Yesu, hakuna, hakuna, wewe ni umetukuka sana. Oh, hakuna, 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 kweli hakuna kabisa, hakuna usilo we Yesu, hakuna, hakuna usilo weza, hakuna, hakuna. Sema tena, hakuna, hakuna usilo weza, hakuna, Mungu wetu umetu oh, hakuna, hakuna kabisa, hakuna Yesu, hakuna usiloweza. Nyanyua mkono wako kwa Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sitafia Getsemani. Maisha yangu, sema kwa sauti, maisha yangu hayataishia hapa, hayataishia njia panda. Sema Bwana Yesu, maisha yangu hayataishia Getsemane. Jioni ya leo, kama wewe Yesu ulishinda, kama wewe Yesu ulivuka Getsemane, na mimi nimekutumaini na mimi nimekutegemea. Saa yoyote Getsemane itakaponifikia, Yesu, kwa nguvu yako nitashinda kwa hakika, nitashinda kwa hakika, nitashinda kwa hakika, nitashinda kwa hakika, katika jina la Yesu. Nyanyua mkono wako, sema Bwana Yesu, siku ya kesho sitazuiliwa na chochote. Sema chochote kitakachoamka ili kunizuia, kwa damu ya Yesu ninakiondoa na kipangua zuio lolote. Sema kwa sauti, zuio lolote la miungu, la ufalme wa giza halitafanikiwa kwa damu ya Yesu. Giza lolote, sema giza lolote litasimama fanikiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema naiombea siku ya kesho tarehe 2 ya mwezi wa haitaingiliwa na chochote kitakachozuia hii neema kwa jina la Yesu. Chukua sadaka yako tuombe. Shika sadaka mkononi. Shika sadaka yako kwenye mkono wako. Haraka haraka. Haraka haraka, chukua sadaka yako uliweka kwenye bahasha. Sawa, kama huna bahasha shika tu mkononi. Tuombe. Nyanyua hiyo sadaka kwa Bwana. Tu sadaka yako kwa Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neema hii ya pekee. Hizi sadaka Bwana ni alama ya kupokea na kusikia na kutii cha kwako. Tunapoziachilia madhabahuni pako Bwana Yesu, ukazikubali na kuzitakabali hizi sadaka, ukazifanye kuwa manukato mbele ya uso wako. E Mungu mwaminifu na mtakatifu, zimebeba mioyo ya watu hawa, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo naziunganisha na kuzipatanisha hizi sadaka na madhabahu yako Mungu uliye hai. Madhabahuni hapa e Bwana, sadaka zinapotolewa na hii mioyo ikakamatwe, isishikwe popote, isizuiliwe popote, isipigwe popote, ikabaki hapa kwenye madhabahu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na wote tutuseme amen. Amen. Basi tu karibu. Tutapokea baraka alafu kumka kesho saa 10.
Tushiriki sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka uovu, kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Basi Mungu Baba mwenye enzi yote, ambaye amekupa neema ya kufika katika nyumba yake na ambaye amekushibisha kwa maarifa ya neno lake, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu akubariki na kukulinda. Amen. Karibuni mtolee Mungu sadaka na muwe na jioni njema, usiku mwema, lakini msisahau jumuiya.